Yeah, that you feel God has not done, just thank God. Kuja kwa nyumba hapa, natafuta nyumba wimbo ile. Hata mimi nikiwa mtu ambaye ninatenda jambo na shukurani hakuna, hautatendewa tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu anakupatia kitu anasema sasa hii, na nawaambianga tu sasa hii tu ndio niliona. Mume anakuja tu na kitu tu, amekununulia blouse. Hey, amenunua kwanza ile kala upendi, ndio amekuja nayo. Ndio sasa ndio nashika sasa. Sasa hii mtu anazanga hivi. Wanawake wengine wananunuliwangwa iPhone, mimi ndio nanunulia mimi hii. Ona wengine huyo mzee siku hiyo atakununulia. Halo? Michael. Ona huyo mzee atanunua siku nyingine. Yes. Kama mke mzuri pokea, sema asante, ubarikiwe mzee. Asante. Nimeshukuru. Namwambia mzee, siku nyingine Mungu tena akubariki, utanunua ile ya red. Unaona? Appreciation. Lakini unasema kwanza hiyo unatupa huko, unasema vitu gani? Vitu gani? Halo? Mimi nasema maneno yuko tu hapa. Kwa hii kazi hata iko mbali hapa tu katikati yetu. Kama hata wewe ni mwanaume, mke wako amekununulia kitu gani? Ulitoa wapi? Shukrani Viki. Walai mimi ukiniambia hivyo sitanunua. Hata nikiona tembea uchi sitanunua mtu. Hata anaweza kataa kuchukua. Hivyo ndio Mungu wako. Kuna watu wengi tuko tu hivyo. Lakini uzuri ya Mungu ni mzuri tu. Hata kama umshukuru bado anakuletea mvua, anakuletea jua tu. Hata ukipita kwa barabara gari karibu ugonga anakuchunga tu. That's how good God is. But he's waiting you there. Ngojea pale mwisho. Mtu yule wewe ulishukuru, mtu yule wewe ulisifu, huko ndio utaenda. Lakini God dwells with people who are thankful to him. And it is still the same hata kwa wanadamu sisi. Watu ambao wanashukurani, wanaoshukuru kwa vitu ambavyo tunawafanyia, unakuwa na moyo wa kuendelea. Halo? Ama unataka kunidanganya ati mimi nafanyanga tu kwa kila mtu, unanidanganya. Mtu yule ambaye wanashukuru sana, roho yake na furahi, utatenda zaidi. So learn to thank God. And also learn to thank others. Whatever is done good, thank God, thank them. Be thankful. Waebrania 13 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo yetu, midomo iungamayo jina lake. Kwa njia ya kumwamini Bwana na kutembea na yeye, lazima tujifunze kumpa sifa na shukurani za midomo yetu. Mungu anangoja midomo yetu iungame jina lake, itangaze shukurani zake. Mimi napenda Safaricom sana. Safaricom mtu ukishafanya transaction hata ya 10 bob, nasemanga dear customer, thank you. Ama ni mimi message ya kwangu peke yake. Eh? Na ndio unaona Safaricom wako na almost 70 million subscribers. Eh? Mimi sijui Airtel situmiangi sana. Lakini Safaricom hata ukinunua airtime ya 10 bob, dear customer, thank you for purchasing your data bundle of 10 bob. Subscribe for 40 minutes. These men, they know what they do. Hello?
Hello.
Kwa hiyo hao ni wajinga. Wameweka message na ni automatic. Kila tu thank you. Thank you. Thank you. Thanksgiving.